Solange.
Shukran sana, niambie.
Sawa, shemeji endeleaje?
Yuko vizuri alhamdulillah.
Tunaongeleaje Prince HDV pamoja na Kubwa la Insta kwa kupata ambassador?
Mimi hao jamaa ni marafiki zangu. Kwa hiyo tunafanya wote harakati zetu katika kutafuta riziki kwa pamoja, na niliposikia wamepata hii issue kiukweli nikafurahi, nikaona sio mbaya nije kuwa support kwa sababu yani mimi nisingekuja. Unajua mimi Prince ni mwanangu, watu wengi hawajui. Prince mimi ni mshikaji wangu, yani nimesoma naye kuanzia msingi, sekondari, tukafeli wote, tukaanza maisha wote, tukaja mtaani wote, tunafanya kazi yani hivyo. Yani miaka kama hata 15 20.
Okay.
Ya, kwa mimi leo nisingekuja, yani ningekuwa nimefeli vibaya mno. Ndio maana nikasema ngoja nije nimsupport.
Hongereni pia kwa kazi nzuri, naona migahawa inaongezeka mjini.
Ya, alhamdulillah tuko vizuri.
Tukirudi jana tuongelee issue ambazo ziko mtaani sasa. Tunafahamu umeoa.
Mtaani vipi tena? Kwani tunaongelea mambo ya hapa sisi? Mtaani kivipi?
Tunarudi dakika moja tu.
Mimi na yeye mimi na nyinyi tunajua tutakutana wapi. Tutazungumzia haya mambo. Mambo ni mengi na najua, lakini tutakaa chini tutazungumza.
Lakini issue ambayo imetokea jana kwako imekaje?
Ipi sana sana?
Ya mwanamuziki wa kitambo kuposti zile picha na shemeji Mziwanda.
Nani? Mimi sasa mimi naona kama ni vitu ambavyo tu havinihusu.
Na amesema atatua futi.
Eh?
Na amesema atatua futi.
Sasa mimi vitu havinihusu. Mwili wake, page yake, kila kitu chake. Mimi yani haiwezi kunihusu kwa chochote.
Haikudisappoint kwa namna yoyote ile kuona jamaa.
Sasa mimi haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Kuna kipindi ambacho mlifikishana mpaka polisi na nini, ili swala limejirudia mara ya pili. Wewe kama mume sasa hivi kuna namna ambavyo una plani ya kuchukulia hatua tena?
Alifikishana naye polisi ni Shishi, mimi sikufikishana naye polisi. Kwa sababu mimi unajua kwenye mambo kama haya unachotakiwa kuangalia ni wewe unatakiwa muangalie mke wako tu. Kama kuna vitu tofauti kwa mke wako unaviona, hapo ndo unatakiwa upate wasiwasi. Ila kama mke wako yuko perfect, yani wewe unakuwa huna stress. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mimi nina uhakika na ninachokifanya, ndio maana sina stress.
Hivi labda unafikiria kwa sababu gani labda ameamua kufanya kitu kama hicho? Labda unaweza ukawa unafikiria kitu.
Ukichunguza watu wengi wanaoachanaga na Shishi kama wanakuwaga wako sawa kichwani. Kwa hiyo haki ya Mungu, yani wewe chunguza trend ya watu ambao washaachanaga naye. Kwa hiyo nahisi ni moja kati ya vitu hivyo, ndio maana nakuwaga sifuatilii sana.
Yeye Shishi anasemaje?
Yaani unajua no comment kwa sababu ya kitu kimoja. Page yake, bando lake, picha anazo yeye amepiga zamani, au sio? Ameamua kuposti, kwa mimi sioni kuna tatizo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi haina tatizo wala kwa Shishi haina tatizo. Yeye mwenyewe tu.
Safi.
Yaani fresh. Very good.
Watanzania wanataka kujua ile issue ya skendo ya mtoto ilikudisappoint kiasi gani?
Haikuni disappoint pia. Kwa sababu hamna mtu asijua kama mimi nina watoto wawili tu ambao nimeanza kuwaposti before na before tangu wamezaliwa. Nimeanza kuposti mimba za mama zao wakazaliwa mpaka wakakuwa pale. Sasa ghafla unaleta mtoto wa mwaka mmoja, kitu ambacho hujui. Kwa hiyo huwezi kushtuka kwa sababu hujui.
Lakini mwanadada alisema ana evidence zote kuwa wewe ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Basi angeziweka tu hadharani fresh. Lakini kama anaishia kuongea, hata wewe pia unaweza ukaongea. Anaweza kaja mtu yote akasema wewe na mtoto wako. Kama yanazo aziweke, kama zinatosheleza mimi na yeye tulishawahi kuwa wapenzi, aziweke.
Mke wako Shishi alichukuliaje pia?
No more. Hamna issue. No more. Kawaida.
Okay. Thanks for your time, bro.
Eh? Nani?
Thanks for your time, brother.
All right, all right.
Enjoy your time, bro.
Shukran sana.
Pamoja.